Yako ndugu mpenzi mtazamaji wa Magomeni Gospel TV na Central TV. Kipindi hewani ni Umejifunza Nini? Leo kwa ni tarehe 31 ya mwezi wa 8 2025 kutoka hapa TAG Magomeni. Tunaenda kuongea na baadhi ya washirika ambao wameweza kuhudhuria ibada ya leo. Wataenda kutuambia wamejifunza nini kwenye somo la leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina za uzima wako.
Nzuri.
Unaitwa nani majina?
Kwa majina naitwa Stella.
Stella. Tunataka kujua kwenye ibada ya leo kutokana na somo ambayo mchungaji Mkamba amefundisha siku ya leo, umejifunza nini? Kwanza tuambie somo la leo ulikuwa ni nini?
Somo la leo nilikuwa naongelea kuhusu mwamini na neno la Mungu.
Yes.
Kwa nilichojifunza mimi katika somo hili ni kwamba tunapokuwa tunapitia katika changamoto mbalimbali katika maisha, nimejifunza kwamba kutulia katika neno la Mungu.
Na
Yeah, kubakia katika neno la Mungu.
kubakia katika neno la Mungu. Labda somo la leo kuna sehemu imekutoa na kupeleka sehemu nyingine kutokana na jinsi mchungaji alivyokuwa anafundisha, umeona labda kuna kitu amegusa kwenye maisha yako.
Binafsi nimetoka sehemu kubwa sana ya hasa katika sehemu ya kukaa na hasira, vinyongo, ya ile hali ya kutokusamehe, lakini nimejifunza pakubwa sana kwamba ili na mimi nizidi kusonga mbele zaidi natakiwa kusamehe, kuachilia.
Yeah.
Ya.
Aha, kwa kuna mtu leo unaenda kumsamehe, wewe ndio ulikuwa umeweka moyoni.
Yaani hata kabla hajaniomba msamaha nimeshamsamehe kabisa.
Wow. Asante sana kwa ushiriki wako, ni kushukuru. Mungu akubariki sana.
Amina, ubarikiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima.
Salama kabisa.
Habari ya ibada ya leo bana.
Aisee, Mungu ni mwema. Yeah.
Unaitwa nani?
Naitwa Furaha Mwasote.
Furaha Mwasote. Sasa bwana Furaha Mwasote, leo sisi tunaomba utuambie kwenye kipindi cha leo ambacho mchungaji Mkamba amefundisha umejifunza nini? Kwanza anza na kutuambia ni somo gani, halafu tuambie umejifunza nini kwenye somo la leo.
Nimejifunza mambo mengi sana, lakini jambo la muhimu na la msingi nimejifunza kukaa katika neno la Mungu.
Kaa katika neno.
Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 31 nasema mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Ndio.
Sasa kukaa katika neno zinakuja changamoto nyingi. Unaona pale mchungaji amezungumzia kwamba zinakuja dhuruba, akaongelea na baadhi ya watumishi wa Mungu ambao walikutana na hizo dhuruba, wakiwemo wakina Shadraka na kina Meshaki, wakati ambapo mfalme alitaka waabudu au wasujudu kwa sanamu, walikataa kusujudia sanamu, walikaa katika neno wakijua kabisa kwamba wakusujudiwa, wakuabudiwa ni Mungu aliye hai.
Naam.
Kwa walikataa kuabudu sanamu ya mfalme, walitambua umuhimu kukaa katika neno.
Ndio.
Lakini akazungumzia pale huyu nani, Hana, ambaye bila shaka ni mama yake na Nabii Samueli.
Naam.
Akasema wakati yuko kwenye taji la kupata mtoto, alikuwa yupo katika wakati wa kutafuta uso wa Bwana. Alikuwa mtu anayeomba, anamlilia Mungu amtokee, amtendee. Zilikuja changamoto nyingi, bila shaka walimsema watu, akiwemo ni mwanamke mwenzake nani, Hana, bila shaka kama sikosei.
Yeah, kitu kama hicho.
Alikuwa anamchokonoa, anamchokoza, anamudhihaki, anamcheka, anamsema. Lakini ile haikumuondoa kwa Bwana, haikumrudisha nyuma wala kumkatisha tamaa. Yeye aliamua kukaa katika neno.
Katika neno.
Kwa kukaa katika neno nimejifunza kuna faida. Kukaa katika neno kuna kufanya kuwa mshindi dhidi ya yale unayoyapitia. Kukaa katika neno, ijapokuwa kwa wakati fulani utaumia, utafedheheka, utakata tamaa, lakini mbele kuna ushindi. Mbele kuna ushindi, mbele kuna ushuhuda. Tunaona wakina Shadraka walishinda. Huyu Hana alishinda.
Naam.
Hata pia Yesu mwenyewe alikaa katika neno. Alipokuwa amefunga siku 40, akaambia ikiwa ni mwana wa Mungu, ninajua una njaa, amuru jiwe liwe mkate ule, maana njaa.
Naam.
Akasema toka shetani, nenda zako, imeandikwa usimsujudie, yani toka shetani nenda zako, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako.
Bwana Mungu wako na kitu kama hicho.
Kwa alikaa katika neno. Kwa na mimi nimejifunza kukaa katika neno. Ije dhuluba, ije tabu, ije shida, ije fedhea, yaje magonjwa, sitakufuru, sitamwacha Mungu, nitakaa katika neno, maana huko ndiko kuna ushindi.
Labda katika pitapita zako za maisha kuna jambo lolote ambalo limewahi kukufikia mpaka ukatamani kutoka kwenye neno au ikafika hatua unatamani kumwacha Mungu au ukahisi kama Mungu hayupo?
Yanakuja, ipo.
Yeah, siwezi kuliongelea sana, lakini kuna wakati nilipitia, kuna changamoto nilikutana nazo, lakini pia kutoka kwa ushauri wa watu wengine kunishauri kitu fulani kwamba bwana, kwa nini nifanye hivi? Kama mwanadamu nilianza kushawishika kuona kwamba kwa nini siache nikafuata kama wanavyotaka nifanye.
Naam, naam.
Lakini nilichuchumilia, nilivumilia kwanza, nilikataa, niliamua kusubiri. Sasa baadaye ndo niligundua kwamba kumbe kama ningesikiliza ule ushauri ningefuata, ningepotea. Kule kukaa kusubiri kulinifanya mimi nijitambue kwamba kumbe ningefuata kule ningepotea. Sio kwangu tu, lakini pia kuna changamoto kama wanadamu. Je, sisi sio malaika, ni wanadamu, tunakutana na changamoto nyingi.
Wanadamu mambo mengi yanakuwaga.
Na ndio maana baba mchungaji akasema kukaa katika neno. Tunakutana na changamoto nyingi ambao kama hutakubali katika neno, unaweza kurudi Misri usiende Kanani. Unaweza kurudi duniani ukaacha wokovu, au ukajikuta na tangatanga, unaenda kwa manabii, utakanyaga mafuta, utapakwa chumvi, utauzia nini, utafanyiwa kila aina. Na baba kaongeza akasema kama usipokaa katika neno utawekewa mikono sana, hata nywele zitatoweka, kwa sababu kai katika neno.
Yes.
Kwa changamoto na dhuruba zisitufanye tukawa watu wa kutangatanga. Mungu yupo, ni kukaa katika neno. Na akaongeza akasema hivi kwamba kuna vita nyingine, hicho nimejifunza, kuna vita ugomvi mwingine ni baina yako au baina yangu na Mungu. Wewe utahangaika, utaombewa huku, utaombewa huku, hautaona matokeo. Tatizo sio kwa mchungaji, tatizo ni wewe na Mungu, kutengeneza wewe na Mungu.
Ni wewe utengeneze. Yes.
Kwa wakati mwingine baada ya kwenda kuombea kwenda huko na huku, tafuta ni wapi mimi nimeharibu, ni wapi sijatengeneza. Kwa tuanze kutengeneza kwanza sisi, alafu ndo tuende tupate maombi kutoka kwa baba zetu, kwa makuhani wetu. Hicho tu nimejifunza.
Ase, umeeleza vizuri sana. Mtu ambaye atasikiliza kipindi hiki cha Umejifunza Nini bila shaka atapata jambo la ziada pia.
Amina.
Nikushukuru sana kwa mchango wako.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Mungu akubariki kwa kufuatilia kipindi chetu. Endelea kufuatilia pale Magomeni All Nations YouTube, subscribe, like, share. Endelea kuwa pamoja nasi. Mimi ni Frank Sentore. Mungu akubariki. Amen.
Alitokea mwanamke mmoja katika Biblia anaitwa Ana, sio kama nimelipatia jina lake. Mwanamke yule ameteswa, mwanamke yule amehangaika, ametaka mtoto kwa miaka mingi, haikuwezekana. Ana mke mwenzake anaitwa Penina. Penina alijua kumnyima raha, Penina alijua kumchokonoa, Penina alijua kumuumiza, Penina alijua kumfadhaisha. Ana anaishi uso wake umeinama, Ana anaishi hana raha. Siku moja ameenda hekaluni, hata kuhani hakumuelewa. Yaani mchungaji wake amemtazama hivi Ana, anaanza kumwambia mwanamke,
Sasa mimi na wewe sote tuko huru.
muda kama huu, mapema namna hii, umeshakunywa, umelewa. Mnalisoma hilo andiko, mnalielewa? Mbona mniitiki vizuri? Sema amina. Majira kama haya, mahali ambapo Hana alitegemea atajengwa, ataimarishwa, atatiwa moyo, lakini anakutana na kitu cha kumnyong'onyesha kabisa, cha kumdondosha moyo chini kabisa. Lakini bado Hana aliamua kuendelea kumwamini Bwana. Akasema hata kama kuhani hajanielewa, hata kama ameniumiza, amenidhihaki, anafikiri mimi nimelewa. Ana akageuka, akaendelea kuutafuta uso wa Bwana na kutia moyo. Mchana wa leo mambo hayaeleweki, endelea kumwamini Bwana na kutia moyo. Mchana wa leo mambo yamekwama, endelea kumwamini Bwana na kutia moyo. Mchana wa leo haueleweki, wewe endelea kumwamini Bwana. Sema amen. Sijamsikia mtu mmoja anasema amina. Mashabiki wa Injili, haleluya. Punga mkono wako hewani, sema amina. Sema tena amina. Haleluya.